की एक कहानी।
Basi ninachukua fursa hii kukukaribisha tena katika sehemu ya 53 ya Love and Secret, huku mziki laini ukiwa unapita taratibu na Supernatural Voice ikiwa inakuburudisha zaidi, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Basi unaweza kunitafuta kwa huduma zingine kutokea Magic Voice, lakini bila kusahau tuna huduma zingine ambazo tunatuma movie online, yani kupitia WhatsApp pamoja na Telegram. Lakini kule YouTube search jina la MAPI DJ, ikisha kuja subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, then bonyeza neno lililoandikwa video, utaona episode zote kuanzia moja mpaka ilipofikia. Lakini usisahau hii sauti The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Tunasema mwaka huu mambo ni borbor. Basi Sevda aliweza kumwacha mamake na kuondoka eneo lile, huku Mrs. Coxall akiwa ana huzuni sana, lakini alifurahi jambo moja kwamba Sevda hakumwambia chochote kile Ali. Ali ilibidi aanze kumfuatilia Sevda. Sevda aliona taxi na kuja mbele, aliita taxi. Taxi kasimama. Nikupeleke wapi mdada?
Sen sür, ben söylerim.
Akaambia wewe endesha tu alafu nitakwambia wapi ninakoenda. Mara Ali huyo hapo naye kaingia ndani.
Niye annenle gitmedin Sevda?
Unaenda wapi Sevda? Mbona hujaenda na mama? Ali tafadhali. Unaweza ukatoka tu nje. Endesha. Hebu subiri kaka.
Sevda nereye gidiyor?
Sevda, niambie wapi unaenda?
İstiyorum lütfen.
Nataka niwe peke yangu Ali, niache.
Duymadım mı hanımefendi?
Kaka, hujasikia dada alichosema? Toka nje ya gari bwana. Nenda bwana. Basi jamaa akafungua mlango, wakajua ameondoka. Kumbe akafungua mlango wa pili.
İner misin?
Naambia Sevda, toka nje.
Lütfen gideceğim.
Niache niondoke bwana Ali. Lakini Ali alizuia mlango kwamba huna unapokwenda Sevda.
Ya ne yapıyorsun?
Jamaa akaona usinizingue wewe. Unataka kuniharibia biashara yangu eh? Kaambia kaka, hujasikia mimi alivyosema?
Rahat bırak.
Hebu muache bwana. Ali akawa anamfuata. Sevda akajua hapa huu moto mwingine. Akamwambia basi kaka, wewe endelea na shughuli yako, mimi naenda na huyu mtu.
İşine bak.
Ne haliniz varsa görün ya.
Amemsichezea watu bwana, watu kwenye biashara bwana. Akalijua moto unaenda kuwashwa hapo. Basi mtu wa taxi ilibidi aondoke. Sevda akiwa amebakia na Ali wake.
Sevda nereye gidiyor?
Sevda, unaenda wapi lakini?
Sen otelde olanları unuttun galiba.
Hivi umesahau kilichotokea jana kule hotelini? Mimi siwezi kukuacha huwa katika hali hii mitaani humu.
Sokaklarda yalnız...
Düşünmene gerek yok.
Acha kunifikiria kuhusu mimi Ali.
Ne bakabilirim.
Mimi nitajilinda mwenyewe, ninaweza. Akataka kudondoka mtoto, akadakwa na Ali. Tazama nini? Kasura kamviringo, mtoto kichenchede, mtoto kipotabo.
Bak ne yapıyorsun bilmiyorum.
Sevda,
Ama kaçmak
mimi sijui kwa nini nikimbia lakini. Kwa nini unakuwa hivyo?
yalnızlığını arttırır.
Mimi mwenyewe nilijaribu kukimbia kama hivyo.
Ben de kendimden kaçtım.
Nikihisi pengine nitakuwa na amani, lakini ndo kwanza upweke ulinizidi.
Her adım daha kanadı kaçmaya çalıştım.
Kila hatua ninayopiga, mambo niliyokimbia yananifuata nyuma. Huwezi kuyakimbia ya mambo Sevda. Akamwambia mwanao. Unazungumzia kuhusu mwanao, si ndio?
Ondan sonra böyle oldu değil mi?
Ndicho ambacho kinakufuata kila sehemu, si ndio?
Sevda.
Sevda,
Nereye gidiyorsun?
unaenda wapi lakini? Niambie basi.
Nereye gidebilirim?
Mimi sijui.
Gidecek kimse
Sijui wapi ninakoenda. Sina kwa kwenda Ali.
yok.
Mimi sina yoyote yule. Sina ndugu, sina jamaa. Nipo tu kama mtoto yatima vile. Basi mwamba ilibidi akae pembeni aweze kumfariji mtoto wa kike.
Ailen var Sevda.
Lakini una familia Sevda? Alimwambia hapana. Mi sina familia Ali.
Ne falan yok.
Sina familia.
Kimsem yok benim.
Hakuna mtu ambaye yuko karibu yangu, sina mtu mimi. Mzee Koksali huku anasubiria subiria, akamwona mke wake anarudi. Alimuuliza, vipi, is everything okay? Sevda amesemaje?
Ne oldu söylesene.
Hera, niambie nini kimetokea?
Etme. Sevda söylemedim.
Usiofu, Sevda hajasema chochote kile.
Emin misin?
Una uhakika? Anamwambia ndio. Kimetokea nini?
Gelmedi.
Sevda yuko wapi? Mbona umekuja peke yako?
Ne dediysem ilk...
Nimejaribu kumshawishi lakini amekataa, hataki kuja kabisa. Amesema atabaki kwa Tukje. Jamaa kusikia kwa Tukje. Spidi sana anawahi. Ila tuongee ukweli jamani. Uygar anampenda sana Sevda. Sema ndo hivyo tu, ana mambo yake ambayo yanaboa boa sometimes. Sababu alimzuia, unaenda wapi?
Sen bırakmayın.
Ameenda kumchukua Sevda bwana, siwezi kumwacha kule. Basi subiri twende wote. Basi Sarp ilibidi ampe kampani bosi wake.
Ali.
Ali,
Bir gün aşık olursan
kama utakuja kumpenda mtu,
onun için hayatındaki her...
unaweza ukaachana kila kitu. Unaweza ukamkabidhi maisha yako. Unaweza ukaacha kila kitu kwake.
Kalbiyle
Akasema mtu huwa anaangukia kwenye mapenzi na moyo, hasa sisi wanaume.
kalbim
Unajua moyo wangu mimi
oğlumla beraber.
uko pamoja na mwanangu.
O gün öldü.
Ile siku ambayo alikuwa amekufa.
Ben gidiyorum.
Mimi naondoka Ali. Unaenda wapi?
Eve gideceğim.
Nitaenda nyumbani.
Tamam dur.
Basi sawa, nitakuchukua nikupeleke.
Sen. Hadi.
Twende basi. Hamna, sio muhimu.
Ben kendim giderim.
Naweza kwenda mwenyewe.
Olmaz.
Akasema haiwezekani. Siwezi kukuruhusu uende mwenyewe. Ni lazima nikupeleke. Ni lazima tuwe pamoja. Basi kama unavyoona hivyo, watu waliopendezana wakashibana.
Sonsuza kadar yan yana
Mapenzi huwa yanaonekana hata nje tu kwamba watu wanapendana.
hiçbir zaman yok.
Anasema kila kitu kitapita. Anasema sijakuelewa, umemaanisha nini?
Araban nerede?
Gari yako iko wapi?
Biraz ileride.
Mbele kidogo.
Tamam.
Basi twende vizuri.
O zaman.
Unajua mapenzi yakiwa yamekutana, hujai kusikia watu wanasema watu hao wanaendana bwana. Kama mwendana semaga huyu nani kamuonea huruma mwenzake hapa.
Uygar. Benim bundan size borcum yok.
Lakini mimi nilimwahidi mjomba, akaambia Sapwe, sikiliza, mimi maisha yangu yapo kwa Sevda.
Yapma.
Usifanye hivyo lakini, amenisikilize.
Gerçekten Sevda'yı kaybedersem
Kama nitampoteza Sevda, na kuhakikishia siku moja utakuta maiti yangu ipo chumbani kwangu ikiwa na risasi kwenye kichwa changu.
kim?
Elewa hilo. Siwezi kumwacha Sevda kwa yeyote yule. Mara naangalia mbele, mtoto zuri yule yuko na Ali. Anamuongelea, anamuona yuko na mtu mwingine. Kaona wasintania. Wananichukulia mimi ni mjinga mjinga fulani hivi eh. Wana mifala fala fulani hivi. Koki pipe namna hiyo. Anataka kwenda. Sapo kamzuia. Akamwambia brother, calm down.
Nasıl olmaz?
Huu si wakati wake. Hutanufaika na chochote kwa kufanya hivyo. Basi Ali aliondoka na Sevda. Uygar naye alibidi achukue gari lake. Tunasema kawasha ndinga akiwa amempakia Sapo moja kwa moja, anaifuatilia ile gari inaenda wapi. Mambo mengine anayatafutaga tu. Wanasema watoto wa Uswahilini, mwana kulifind mwana kuligeti, ndicho ambacho anachokitafuta saizi Uygar. Mbona wanawake wako wengi tu? Si umwache Sevda baki na Ali wetu.
Hadi. Eve girene kadar bekliyorum seni.
Okay, ingia ndani, nitakusubiria mpaka utakapoingia. Ambia si muhimu. Alimwambia fanya hivyo.
İyi geceler.
Alimwambia usiku mwema Ali. Alimwambia usiku mwema kwako pia.
Sevda akawa anaingia ndani huku mwamba Ali akiwa anamsindikiza kwa macho mtoto mrembo. Mtoto mashallah. Mtoto atakivaa malonyalonya anapendeza. Tunasemaga kupendeza sometime na uzuri pia unachangia. Sio kwamba ukivaa nguo ya gharama ndo utakuwa mzuri, la hasha. Bali mwili wako tu, shepu yako, sura yako inakupendezesha zaidi. Vata shuka la Kimasai, utang'ara tu na utashaini mbele za watu. Ile Ali anaondoka, mwamba Uygar naye anafika.
Uygar.
Uygar anaambia niache, sitaki unistopishe kwenye hili. Basi alitaka kuingia ndani kwenda kuonana na Sevda. Sevda ameingia ndani, lakini anakumbuka ile sauti ya baba yake kwamba mimi nilimuua mtoto Ali.
Uyumadan sana bomba koymam.
Niliambiwa nikaweke bomu.
Ama o çocuğu
Niliweka nikijua kwamba ataingia Ali, lakini sikujua kwamba yule mtoto ataingia mule ndani.
arabaya bineceğini bilemedim.
Matokeo yake mtoto akaingia kwenye gari na akalipuka. Sevda anasema hapana, siwezi kukaa humu ndani, siwezi mimi. Basi alichoamua ni kutoka nje, lakini anatoka nje anakutana na Uygar. Ndio wewe unataka nini?
Ne işin var burada?
Unafanya nini hapa? Nimekuja kwa ajili yako Sevda.
Geldim.
Nimekuja kukuomba msamaha. Hebu potea. Nenda kuzimu huko. Mwambie sikiliza.
Başkasını sevemezsin.
Huwezi ukampenda mtu mwingine tofauti na mimi Sevda.
Sevemezsin.
Kama ni hivyo ni bora uniue. Amenipotea hapa niache. Sevda.
Nasıl biri olmamı istersen öyle olur.
Mimi nitafanya chochote unachotaka.
Her şeyden var.
Nitakuwa yeyote unayotaka.
Bana bir şans ver.
Tafadhali nipe nafasi. Hebu nijaribu hata mara moja tu.
Sana kendimi.
Please nakuomba.
Da senin için.
Mimi nakupenda Sevda. Nitakufa kwa ajili yako.
Uygar bir git.
Kama Uygar potea bwana. Nenda kuzimu huko.
Gidiyorsun?
Kafie mbele.
Sevda!
Sevda.
Uygar.
Uygar.
Hadi.
Angalia.
Edelim.
Inabidi tumfuate huyu mtu.
Nereye gidiyor? Yürü.
Anaweza kaenda kwa nyumba ya Ali. Usiende, usifanye hivyo kaka.
Niye ayrılsın?
Hata kama anaenda, hakuna utakachobadilisha. Okay, basi sawa.
Ali'nin evi.
Naomba umfuate. Mfuate niambie kama anaenda kwa Ali ama la.
Çabuk.
Niambie, fanya hivyo. Nenda haraka. Basi sawa. Basi hapo ilibidi akubali kumridhisha bosi wake. Ilibidi amfuatilie Sevda wapi anakoenda. Rafiki yangu niliyemisi muda mrefu huyo hapa, Yudabad. Amekuta watu anakula. Aliwasogelea karibu. Watu wanamwangalia. Huyu mtu anacheka nini? Sijui. Wewe unacheka nini wewe? Sasa kakaa mbele akawa anawaangalia. Jamaa anakula baga hizo.
Yavaş yavaş yiyin.
Kuleni taratibu basi jamani.
Yiyerek.
Mashavu yenu yanajaa.
Mideye zarar veriyormuş.
Unajua mkila haraka haraka sio vizuri kwenye utumbo.
Nereden duydum ben onu ya?
Ne diyor bu ya?
Mnavutiana nini lakini? Huyu anazungumza nini?
Şu an hatırlayamadım.
Sasa naweza nikakumbuka. Okay, nimekumbuka.
Hatırlayınca söylerim.
Nitawaambia nini ambacho nimekumbuka.
Yanağın top gibi olmuş.
Mwangalia anapokula jamani huyu. Shavu lake limevimba kama mpira.
Ama yarım...
Kama mpira jamani.
İkisini birden şişirseydin tam...
Angalia. Yaani kama mpira mzima.
Oğlum ben daha
Aisee mimi nampiga huyu.
canını sıkıyor.
Anaongea nini?
Senin de olmuş.
Mwangalie na huyu. Shavu lake limevimba aisee.
Birleştir.
Yaani kama mpira nusu hivi. Ukiunganisha mashavu yote mawili unapata mpira. Huyu anazungumza nini?
Tamam.
Hapa anatucheka. Umekuwa kama mpira jamani. Umekuwa mpira.
Tam top oluyor.
Mpira. Ha, Yudabad.
Tam top.
Umekuwa mpira mzima jamani. Yaani mashavu yamevimba kama mpira. Wameweka chakula mashavu yamewavimba.
Tam böyle.
Jamaa akakasirika. Akaona situtanie huyu. Wakamfuata.
Hayır.
Wewe unaongea nini wewe?
Kime top diyorsun lan?
Ne oluyor?
Nani mwambia mpira?
Bir top yapıp oynayacağız seninle.
Sasa nitakupiga kama mpira nakwambia.
Kalksana oğlum ayağa, kime?
Simama nakwambia. Kampa. Da, rafiki yangu anachezea kichapo sasa. Je, nimefanya nini mbona mnanipiga?
Vuruyorsunuz.
Wakampa nyingine.
Niye vuruyorsunuz bana ya?
Nimefanya nini lakini?
Bilmiyorum lan ha? Bilmiyor mu?
Hujui ulichofanya?
Bakın durun, vurmayın.
Jamani msinipige jamani, mnaniumiza.
Durun ya. Durun bana.
Msinipige.
Ay.
Durmuyor musun?
Msinipige jamani, mbona muelewi?
Durmuyoruz, ne olacak?
Akampa hiyo. Akaamua na yeye awatembezee kichapo. Ah, katupiga na nini huyu? Mimi nilishaambia muache. Alafu nyie hamsikii. Niliambia msinipige, mkawa msikii. Umeona sasa? Mimi sikutaka hata kuwapiga. Okay, tunakuja kwa mzee Tugulu huko. Mbwa anabweka. Mbwa anabweka, sijui ni nani ambaye amefika kwa mzee Tugulu. Lakini kwa nje tunamwona Sevda. Kwa nini amekuja hapa? Na ni majira ya usiku sana. Je, kuna usalama kweli? Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 33 ya Love and Secret. Na ikiwa sote The Viper, MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Basi nikuchukue moja kwa moja nikupeleke katika sehemu ya 54 ya Love and Secret. Lakini usisahau tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.